Abe kaka.
Lengo la kukuita hapa ni kutaka kukujuza ya kuwa mdogo wako Swaumu kapata tena bahati ya kuletewa barua ya posa, na barua yenyewe imeletwa na Bwana Cholo, na baada ya sisi kurejesha majibu, yule bwana amehitaji kuishi pamoja na mwenza wake hapa, na uzuri ni kwamba taratibu zinafahamika. Kwa hiyo tumekaa tumekubaliana, panapo majaliwa, siku za hapo mbele itafungwa ndoa ya mkeka ya Cholo pamoja na mdogo wako Swaumu.
Hongera mdogo wangu.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana dada.
Ni jambo la heri.
Asante.
Lakini pia nikuombe kitu kimoja. Utakapokuwa unatoka hapa, ukifika nyumbani, naomba hii taarifa ambayo nimekupatia wewe uweze kumpatia na mume wako, maana toka nimerudi sijakutana naye wala sijazungumza naye kitu chochote kile. Hivyo ujio wako wa wewe hapa na huu ujumbe niliokupatia, na imani utamfikia mumeo.
Nitamwambia ujumbe utafika.
Ndio.
Nitamwelekeza. Lakini pia huko nyumbani nimetoka mambo sijaacha vizuri, yani sijaweka mambo sawa. Kwa hiyo sichelewi, naondoka.
Haya, sawa. Nenda.
Mdogo wangu, hongera tena sana sana.
Asante. Asante sana.
Basi nilikuwa naomba unisindikize. Nisindikize kidogo.
Sawa, wewe nawe.
Hivi. Samahani lakini mdogo wangu kama nitakuwa nimekosea, sio kwa ubaya. Hivi, si unakumbuka nishaga kukuambia yule mwanaume ana nguvu za kiume?
Nakumbuka sana dada. Ila si unakumbuka pia aliwahi kusafiri. Alivyosafiri alienda kujitibia ile tatizo lake. Kwa sasa yuko vizuri tu.
Ah, sawa. Mimi niko na hilo tu. Maana pale nikaogopa kukuambia pasi unajua ipo kaka pale.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia nisindikize, nikuulize tu jambo hili.
Sawa, mimi nashukuru.
Sawa mdogo wangu, ishia hapo hapo, nenda ndani.
Dada na yeye.
Sawa, mimi naenda basi chelewa.
Haya poa. Baadaye.
Haya poa.
Kaka, mimi nimekuja hapa kuhusu ile swala la mke wako. Jana nikaona jana nilikuwa busy sana, kwa hiyo sikuwahi kufika, nikaona leo isipite bila kuja hapa. Nilizungumza na mkeo jana, alinipigia simu kuhusu ile swala ambalo limetokea. Kwa hiyo mke wako anaonekana anakupenda sana. Ndio maana akanipigia mimi simu moja kwa moja, alijua akikupigia wewe simu yatakuwa mambo mengine. Akanituma nije nimuombe msamaha. Kwa hivyo hata mimi nimeona sio vyema kukaa nawe hili jambo, maana jana nilikuwa busy na kazi, nikaona leo sio vyema sana nikakaa bila kuja kukuambia. Kwa hiyo ninachokiomba kaka yangu, umsamehe mke wako. Maana nilizungumza naye sana kiurefu kuhusu hata ile swala kwenda kupima, na yeye imegundulika nini, sio mwathirika wa ukimwi. Kwa hiyo nikaona sio vibaya tu hata mkarudiana, ukamsamehe mke wako akarudi hapa, maisha yakaendelea.
Ah, mimi sio kama simisi, na misi sana tu. Na alivyotoka hivi, nilivyomfukuza humu ndani sasa ni muda wa kulala. Napata mateso makubwa sana. Mateso mno. Lakini kijigeuza hivi. Yaani kama nalalia chaga tu au vyuma. Lakini kijigeuza hivi, mbavu zinauma kweli kweli. Yaani nakuona kama mpa adhabu ya kukopa risasi. Umeelewa? Yote kwa sababu yake. Nishazoea, sababu akiwepo kidogo na vitu vingine Anajazajazia.
Ndio.
Sinajua mambo ya ndani. Na kwa burudani. Sasa mimi swala kumsamehe, mimi soma kuna tatizo, naweza kumsamehe. Shida inakujaje? Nikimsamehe akifika hapa yule bwana yule mgonjwa ataenda kuchovya chovya tena.
Hapana kakaangu, haiwezi kuwa hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu akirudi utabidi ukae na mke wako kwanza, mzungumze, mambo yaishe. Yakishaisha nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu hawezi tena kurudi kwa yule mwanaume. Atajua yule ni mwathirika na hawezi kurudia kitendo kama hicho, kwa sababu nimeshaongea naye na amejua kosa lake alilofanya, ameshaakili na hawezi kurudia kabisa. Mimi naona anakufaa kwa sababu kakaangu wewe una tabia moja ya uchoyo. Hii tabia sio nzuri. Yaani kwa mwanamke yeyote hawezi kulivumilia hiyo tabia. Kwa hiyo mke wako mimi nimemwona anafaa kuyavumilia mapungufu yako. Ndio maana umeona nimeweza kuja hapa kwa ajili ya kuja kumwombea msamaha. Kuna ndugu zake hapa aliniambia walikuja, uliwafukuza, mwingine akamletea vitimbi mpaka kaondoka. Kwa hiyo hata mimi hilo swala nikaona sio vyema, hata mimi sijapendezewa nalo, nikasema ngoja nije tu ili jambo nizungumze na wewe kakaangu liishe.
Kwa hiyo swala la kwamba mimi kwa nyuma ndugu zake mchakula sio ni uchoyo.
Ameniambia kila kitu. Kaniambia kila kitu.
Kauntataki zingine natakia asiwaambie ndugu zangu.
Ameniambia sasa atanificha kitu gani? Kwa sababu anakupenda. Kaona kila kitu aniambie ili nijue jinsi gani naongea na wewe. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Dada, mimi niseme kitu kimoja. Mimi nimemsamehe. Mimi nimemsamehe. Ila tu tatizo kama akirudia tena namtilia Didi makamu humu ndani. Humu mwanafia afu mimi nakimbia.
Hamna kakaangu, maisha yapo hivyo. Kwa hata unaona watu majumbani wanaishi kwenye ndoa, wanafanyiana makosa makubwa sana tofauti na hayo ambayo mke wako amekufanyia. Kwa hiyo hata mimi mume wangu tulikuwa tunagombana, lakini hujawahi kusikia kwa majirani. Ni mambo makubwa haswa zaidi ya hayo mke wako ambaye amekufanyia.
Kwa
Kwa hiyo hata mimi naomba umsamehe. Hakuna kosa lisilosameheka. Labda kosa la kuua tu.
Mimi nimemsamehe, ila ni swala kuchovya chovya nyenye dada linauma. Kuchovya kunauma.
Hamna, umeishi na wangapi, wanawake wangapi?
Haya, mimi nitampigia simu aje. Hamna shida.
Sawa. Itakuwa vizuri.
Umekubali kuolewa kwa mahari shilingi 400,000 mliokubaliana, umekubali?
400,000.
Basi heri.
Haya, karibu mzee wangu.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala.
Alo, mnanukia? Mnanukia mchele.
Yaani kila nikitazama pale maeneo, mbona mzee wa Nala simuoni? Mbona mzee wa Nala simu? Ili una habari kama Akili leo ameoa? Haya. Leo Akili alikuwa naoa. Kamuoa yule nani? Amina. Elewa? Na pale akukuwa na ndondo, akukuwa na mbaazi. Yaani pale, yani Akili sijui hela kapata wapi, kulikuwa na kuku tu kila kitunga na kuku kila kitunga na sio kuku tu, tena kuku, yani ule mchele ukifanya kufanya hivi, uwese tu yani futa linadondoka lenyewe.
Wee.
Akili alijipanga.
Akili mweu sana. Yaani Akili shida kunyalika na mimi.
Mambo kibao kwa na ndoa, na sisi tunashukuru kutokuwepo we kwa sababu tusinge shiba.
Ungeshiba lakini akili mweu. Sasa nasema hivi. Na mimi kutokana na mambo mawili. Nitafunga tena ndoa na pia nafanya shughuli ya kuwakumbuka marehemu wazazi wangu. Nasema hivi akili kwenye shughuli ya kukumbuka marehemu, akili akifika nampiga panga na kwenye ndoa nampiga panga.
Huko kukiwa na mchele mimi usiniite chinga. Najua huko ni ugali.
Ugali wapi? Dada amelima mpunga.
Ugali.
Dada amelima mpunga.
Utegemee mpunga dada.
Safi.
Mdogo mdogo. Vipi kijiwe?
Ah, huko mwanangu fresh.
Au sio? Sawa.
Ah, sema ndugu yangu.
Ndio.
Kwanza nisamehe kwa kutohudhuria siku ya ndoa yako.
Mhm. Ah, usijali kaka. Usijali sana. Yaani usijali.
Alafu jambo la pili,
Ndio.
nashukuru kwa kufuata ushauri wangu na kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi mpaka ukaamua kuoa.
Ah, ni kweli kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza jambo limepita salama. Sawa eh? Ila wewe swala la kutokuhudhuria usilihofie. Najua binadamu ni mambo mengi tunakutana nayo. Mimi nashukuru ushauri wako ambao ulinipa. Kusema umri ndio huo ndugu yangu, fanya uoe. Nilifanyia kazi, yani uliniingia akilini. Iliposhindikana kwa epi, tuliposhindana kwenye mambo ya dini, familia ikafanya ikataka kunikataa, nikaona tu sio issue. Ngoja nitafute mwanamke mwingine. Kweli nimemtafuta, nimempata, nimechukua hatua, hivi leo nimeoa. Umeona, japo vijana wengi mtaani wana ile kalia ya kusema mtu au mwanaume kijana unapooa kipindi hujafanikiwa unajipa mzigo. No. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu anakusubiria labda uoe ndio ufanikiwe au ufanikiwe kabla ya kuoa. Ni fumbo ambalo ameliweka Mwenyezi Mungu. Umeona?
Ah, alafu pia kuna jambo lingine, kitu ambacho ukijua ndugu yangu ni kwamba kuna maisha baada ya ndoa au kuna maisha ndani ya ndoa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na siku zote baraka zinakuja pindi mko watu wawili.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Huwezi jua Mwenyezi Mungu alipanga jambo gani mpaka kufanya wewe ukachukua uamuzi wa kuoa.
Naam, naam.
Umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo yaliyopita yashapita, sasa hivi maisha mengine mapya.
Nashukuru ndugu yangu.
Nachokisihi ndugu yangu, mpende sana shemeji.
Wala usijali kuhusiana na hilo.
Hamna shida.
Hatojutia.
Hapa nimekuja na kiasi kidogo, ngoja nikupatie ili siku mbili tatu zikusogeze mbele, si unajua?
Au sio? Ah, masuala ya sasampa.
Hii hapa ndugu yangu itakusaidia.
Sasa nashukuru sana ndugu yangu.
Tuko pamoja mzee.
Au sio? Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Fresh mwanangu.
Eh.
Ah.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri.
Heri kabisa.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salaam, kwema?
Kheri, kheri.
Samahani shehe wangu.
Naam, naam. Shehe.
Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako na nimejaribu kukupigia kwenye simu kawa sijakupata kwenye simu.
Ndio. Ndio.
Nikashauriana na ndugu yangu hapa, akasema twende kwanza tukamwangalia huko nyumbani.
Ha, nilikuwa nipo shamba.
Ndio.
Sasa simu ilikuwa ipo nyumbani, niliiacha chaji.
Karibu.
Asante.
Samahani kwa usumbufu. Nitamani nije kwako ila kidogo afya yangu sio mzuri. Lengo la kukuita hapa, nilikuwa na shida. Siku za hivi karibuni nitakuwa na harusi yangu, naolewa. Kwa hiyo nilitamani wewe ndio uje unipambe.
Sawa, basi ni jambo la heri. Kushukuru kama ni hivyo. Mimi nakuombea tu jambo lipite salama.
Yeah.
Maana sikia ni ndoa yako ya pili sasa.
Kweli kabisa.
Na waoaji ni wachache, kwa hiyo una bahati sana.
Ni vizuri tumekutana.
Ndio.
Bwana shehe wangu, mimi nina jambo.
Ndio.
Sasa ni vizuri ingekuwa tungeongozana hadi nyumbani tukapumzike kidogo tukazungumza.
Hapana, kama ya muhimu hata hapa tunazungumza. Yeah.
Basi sawa. Bwana shehe, mimi nina jambo.
Ndio.
Jambo nililokuwa nalo mimi nahitaji kuoa. Nahitaji kuoa shehe wangu.
Mbona la heri kabisa hilo?
Ndio.
Heri kabisa. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Haya, hongera sana.
Asante na
Vipi kijana wangu, ushaoa?
Hapana shehe, mwakani nitajitahidi dhahiri.
Ajitahidi bana kijana, jitahidi. Naam shehe.
ndio.
Na kuhusu swala la bei, gharama zake si unazijua?
Nazijua.
Basi iko vile vile.
Haipungui hata kidogo.
Hamna, vipodozi sasa hivi vimepanda bei.
Jamani, hata kidogo.
Haipungui. Na wewe umenitafuta, si unajua kabisa kazi yangu nzuri. Kwa hiyo nitakupodoa hata hutojutia.
Haya basi sawa.
Kwa hiyo nikasema ngoja nifike pale kwa shehe nikazungumza nao. Shida kubwa Nahitaji ukaniozeshe.
Ah, limeisha.
Ndio.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ndoa itakuwa kesho kutwa jioni, ndio ndoa inaweza ikapita.
Unamuoa nani?
Ninaoa pale kwa Sheikh Maulidi pale.
Sheikh Maulidi huyu?
Yeah.
Kwa yule ndugu yake?
Ndio.
Yule Swaumu?
Ndio shehe wangu.
Hongera sana kijana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru.
Haya sawa basi, mimi sichelewi. Nikuja kusikiliza tu naondoka na wahi kwenye vikoba.
Sawa shoga yangu, mimi hata sikusindikizi, si unajua tena muda wa kuandaa chakula.
Haya, usijali, tutawasiliana.
Haya, haina shida, karibu.
Haya.
Haya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na mwenyewe yuko hapa. Ya, sawa. Wanachinga. Mimi nimepewa maagizo na mume wangu. Anasema kuhusu ile swala yeye ameshakusamehe. Swala alhamdulillah bila amina hivi hivi Yeye anachokitaka izingatie ile mimba, uihudumie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hilo halina shida, yani hilo ndo shaka kabisa. Hilo mimi kila kitu nitatekeleza.
Sawa. Na badala ya hapo anachokihitaji akishamaliza mtoto kufikia kadhaa, inatakiwa yule aendelee na masomo.
Hakuna shida, yani kama mimi swala la kulea mimba, sijui kulea yeye mwenyewe, mimi nitalea, na akishafikia umri ule wa mtoto kukaa nyumbani, nitaleta mumpeleke huko shuleni.
Shemeji, unamsikia wewe?
Hilo ni jukumu lako. Sio tena eti ajifungue tuletee sisi. Yaani mtoto umemharibia masomo yake. Bro alikuwa na mipango mikubwa kuhusu yule dogo, afu anakuja kutuambia tena utuletee. Wewe unazingua.
Sikuelewa yani hapo mwanzo mlipokuwa msema kwamba yani mtoto yule anataka kurudi shuleni, nikajua nyinyi kila kitu mtagharamia.
Kila rahisi hivyo tugaramie tena sisi wakati wewe upo. Na wewe ndio uliosababisha yule sasa hivi asiende shule.
Sawa, haina shida. Sasa nitafanyaje? Anasema maji ukiyavulia lazima uyaoge. Mimi nitaoga, nitafanyaje?
Bwana shemeji, yani kwa kita kitu umenisurprise na mafanya kitu kilicho bora cha kusema wewe kumuoa Swaumu. Yaani umefanya vizuri kinoma.
Ni kweli unajua maneno yalikuwa mengi sana mtaani. Fa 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 fa. Kwa hiyo nimeona bora nichukue Swaumu nikae naye.
Jambo zuri.
Na nikishamuoa panapo majaliwa naondoka.
Kwa hiyo mwanangu unamuoa Swaumu alafu unasepa.
Naondoka na mke wangu.
Unaenda?
Unajua muda mwingi nimekaa mtaani bila kazi.
Ulikuwa jobless.
Kwa hiyo niliongea na bro, ananiambia kule aliko kuna kazi, kwa hiyo natakiwa niende kule aliko.
Kwa hiyo mwanangu unakwenda Dodoma?
Yeah.
Maana Fatima aliniambia kwamba brother yuko Dodoma.
Yeah, ni kweli.
Sela kaenda kabisa katikati ya nchi huyu. Oya mwanangu, ukifika Dodoma michongo mingi inapatikana Dodoma. Usisite kunipigia simu mimi bwana shemeji yako. Umeelewa? Niweka mitikasi mimi nikija mambo hivi.
Wewe umelazimisha kuingia kwenye familia yetu. Sasa utafanyaje?
Ukisema kulazimisha ni kama utaki mimi wewe kuniita shemeji.
Nilishatokea, hamna namna. Ila sema kitu kingine kuhusu Fatima.
Ehe.
Yule bana akijifungua anabidi umsomeshe.
Unasema?
Yule anabidi mtimizie ndoto zake. Unajua si tulikaa tulijadili baada ya kufeli form 2. Yule akabidi amtafutie shule ili aendelee kusoma atimize ndoto zake.
Kwani Fatima alikuwa na ndoto gani?
Yule baada ya kufeli form 2 bro alimtafutia shule ili amalize, kisha apige hadi 4, akimaliza chukue cheti mpeleke nursing.
Inawezekana ikawa ndo alikuwa na sina imani. Mimi nisiwe nafiki, yani nisiwe napeleka peleka muda mbele swala la mimi kumpeleka shule akasoma akamaliza nothing kwa pakapoda. Kitu hicho mimi siwezi.
Mitandaoni kila kukicha tunapata habari, ukisomesha mtoto wa kike tu akishafanikiwa kukutana na wapaka poda huko, kuisha habari, ndoto za udaktari. Mimi sasa kusema kwamba si miliki bastola, kusema ni mchane tu la uso. We, mimi kusomesha sisomeshi, ila kusema za ukweli nitampeleka kwenye kushona. Kwa mimi memba nitalea, mtoto nitalea na kushona nitampeleka. Akitaka madimbeni Masonya, madimbe yapo.
Unajua nini? Acheni na hizo mada za kusema kwamba mtoto wa kike akishapata mimba hawezi kuendelea kusoma. Yule anasoma na bado atakuwa mke wako.
Mimi sitaki kumegewa.
Somo nakukumbusha tena kuwa makini ambayo nimekufundisha.
Ndio.
Usije ukafanya yale ambayo umeyafanya mwanzo. Tulia na ndoa yako.
Sawa.
Mpende mume wako. Ikitokea ndugu wa mwanaume wamefika, wapokee vizuri, uwachangamkie.
Ndio.
Mimi yangu ni hayo tu.
Mdogo wangu Swaumu,
Abeda.
najua sasa hivi unaingia katika ndoa. Kuwa makini sana na ndoa yako. Na sio kila anayeolewa kwamba kila siku inafurahisha ndani ya ndoa. Hapana.
Kweli.
Kwa hiyo watu wanaolewa wote, majukumu ya ndoa ni magumu sana. Ila ukiwa mwelevu ni mazuri sana. Mimi mwenyewe Mrs. Kumocho nina ndoa yangu zaidi ya miaka 10. Sijaachika, sio kwamba ndani ya ndoa kuna vitu ambavyo vinanifurahisha, hapana. Kuna baadhi vinanikera ila navumilia. Kwa hiyo nawe pia naomba uvumilivu, uwe na hekima na heshima kwa mume wako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Basi karibu Mrs. Choro Boy.
Asante.
Haya.
Swaumu, mimi naomba mheshimu mume wako, usimdharau.
Abe.
Mume wako ndo rafiki yako, akija mpokee, hata mkigombana ndani wasijue majirani. Hakuna rafiki wa kweli sasa hivi. Usimwamini mtu mpaka ukamwambia mambo yako ya ndani. Mimi yangu ni hayo tu.
Somo mdogo wangu.
Abe.
Nadhani watu mmesikia walivyoongea. Kwa hiyo mdogo wangu, heshima kwa Bwana ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Si unaniona mimi dada yako? Yaani nataka uige mfano kutoka kwangu. Na mheshimu shemeji yako. Yaani nampenda. Hivyo tu.
Na lingine niongezee kuhusu masuala yale yale nikukumbusha. Usije ukafanya kama ndoa ya mwanzo.
Vumilia dada, vumilia dada, kosa la kwanza vumilia dada, kosa la pili vumilia dada, kosa la tatu nenda kwa mshenga. Bismillah,
Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
Cholo bin Nasoro, Nimekuozesha dada yangu Saumu binti Mazoea.
Tabek. Naam, nimemuoa Swaumu binti Mazoea.
Cholo bin Nasoro, Nimekuozesha dada yangu Saumu binti Mazoea.
Rabek. Naam, nimemuoa Swaumu binti Mazoea.
Kama mkeo.
Ndo yeye sio yeye.
Huyo huyo.
Alisema olewi, alisema olewi, mbona kaolewa? Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
Bismillah, bismillah, ndoa ya kwanza bismillah.
وسلم اللهم صل على
سيدنا محمد
اللهم صل على
سيدنا محمد
اللهم صل
She. She huyu. Huyu hajaanza huyu. She. Chakula kingi.
Kuja pilau.
Mbe macho tuombe.
Yaani Cholo kitu fulani amefanya vitu amazing kinoma. Japo ameweka mbali sio kama akili. Akili mambo ya watu, wali makuku.
Hapo.
Basi.
Ah, she.